Odi. Odi.
Eh, karibu.
Wewe mwanangu wewe. Yaani unalala sana, mimi nagonga mpaka mkono unauma.
Ah, habari bwana.
Fresh vipi ndugu yangu?
Fresh makaa.
Ah, kama kawaida unaona ndugu yangu maisha umeyapatia kweli, yani ndio unaamka mida hii.
Ah, babatia wapi shida tu.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Ah, fresh unasemaje wewe?
Yes, ndugu yangu.
Ehe.
Mimi bwana nimekuja. Ujue mwanangu sana yani.
Eh.
Mwanangu sana. Kwa hiyo tumetoka mbali sana na tumesaidiana kwa mambo mengi. Kwa hiyo katika wanangu ambaye mimi ambaye nawaamini, yani wewe namba moja.
Eh.
Kwa hiyo sasa mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Usina. Ehe, niambie tena mwanangu wewe tena.
Katika mtaa kuna binti fulani anaishi maeneo ya pale kwa Bibi Mwajuma pale nyumba ya nyuma.
Ah, ndio nyumbani pale ya kati ile.
Ehe, kamfupi kafupi.
Eh. Eh, bibi yake anasuka suka.
Ehe.
Mm. Ah, namjua yule mtoto chombo kile.
Kama ulikuwepo.
Eh.
Sasa yule bibie mimi nimetokea kumuelewa sana. Tena sana.
Bibi.
Lakini sasa mimi nikikutana naye nikimsimamisha hataki kunielewa.
Eh. Ah.
Umeona bwana? Mara yeye niachie mara nini? Yaani hataki kabisa hata kunisikiliza ile kuongea.
Eh.
Lakini sasa mimi sina nia naye mbaya. Lengo langu mimi kubwa nahitaji yule bibie nimuoe.
Ah, unataka kuwa sasa hivi.
Ehe, ehe.
Umejipanga lakini.
Ndio maana nimekuja kwako.
Eh.
Kwa hiyo sasa kitu kikubwa ambacho mimi ninachokihitaji, najua mwanangu sana.
Eh.
Kwa hiyo nahitaji uende kwa wazazi wake.
Ah, wazazi wake bibi yake alivyokuwa mkali atanielewa kweli yule.
Nakwambia we nenda.
Ah.
Anaweza akakuelewa. Katika jambo la kheri usitake kuliletea nini likawa kitu kigumu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu vile vile kutokana na jambo la kheri anaweza akashusha kheri zake, jambo hili likapita. Kwa hiyo sasa inabidi uende.
Eh.
Umeona bwana, ukishaenda uende ukaambie bwana kwamba kuna 1 2 3, kuna rafiki yangu 1 2 3. Baada ya hapo sasa manake kesho au jioni mimi nitakuja kuchukua mrejesho kutoka kwako. Ni hivyo tu.
Ah, sawa mimi nimekuelewa. Ila kuna shughuli hapa nakamalizia hapa bondeni hapa kuna mkango, unajua pale nilikata mkoroshi pale. Nataka nikaupange. Nikimaliza
Kwa hiyo sasa tutegemee manake leo lakini kuna uhakika kwenda upo?
leo nitaenda leo hadi pale kwa yule bibi. Nitaenda nitamuelezea.
Kwa hiyo nikija mida saa 11 si fresh?
Saa 11 au saa 1 1, saa 11 nitaenda nikaangalia mpira saa 11, si unajua tena.
Hapo itakuwa fresh eh?
Eh, ndio pesa ndio kupa majibu yote hata ujue. Sasa mimi nivae viatu hapa au tufuatane au twende hapo road tuachane, mimi naenda road sokoni hapo, unaenda kwako.
Au ufuatane kwenda wapi? Basi poa poa poa, haina shida.
Ah, poa.
Lakini bwana mimi nimekuamini ujue, ndio maana nimekufuata wewe ujue.
Haina tabu.
Basi poa. Fanya basi haraka tu.
Ah, poa.